Ukiitazama picha hii hakuna unachokiona zaidi ya watu wawili wenye furaha. Hawa ni wanandoa, wanaonekana kupendana na kuwa na maisha mazuri. Lakini utaamini nikikueleza kuwa mwanamke huyu yupo katika kesi nzito kwa kumuua mumewe kisa mali. Jambo la kuhuzunisha ni kwamba jamaa alishaanza kuhisi na akachukua baadhi ya hatua, lakini alifanya kosa la kuendelea kuwepo karibu na mwanamke huyu. Baada ya kesi kufika mahakamani, ndipo mawakili wakaanza kueleza mtiririko wa matukio hatua kwa hatua. Mawingu yalishatanda kwenye ndoa hii na kulikuwa na kila ishara kwamba si mvua tu itashuka, bali gharika. Lakini mwanaume hakuchukua hatua yoyote ya hifadhi. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kisa hiki. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mambo yalianza kati ya mwaka 2017 mpaka mwaka 2019 ambapo mume aitwaye Eric Richins aligundua kuwa mkewe aitwaye Kouri alichukua mkopo wa dola 250,000 kwa kutumia nyumba yao huko Kansas. Licha ya hivyo, alikuwa ametoa kiasi cha dola 100,000 kutoka kwenye akaunti ya benki ya mumewe, na pia alikuwa amefanya matumizi yenye thamani ya zaidi ya dola 30,000 kwa kutumia kadi za mumewe. Pia mwanamke huyo alikuwa akikwepesha pesa inayotakiwa kwenda kwenye malipo ya kodi mpaka kiasi cha dola 134,000. Baada ya kugundua kuhusu mambo yanayoendelea, Eric akambana mkewe. Kouri akakubali kuwa amechukua pesa hizo na akadai kuwa atalipa. Ilipofika mwezi Oktoba mwaka 2020, Bwana Eric Richins alishauriana na mawakili wa talaka na wakili wa kupanga mali. Bila mkewe kufahamu, akabadilisha wosia wake na akaamua kuweka mali zake zote chini ya udhibiti wa dada yake aitwaye Katie Richins Benson. Maisha yakaenda hivyo. Ilipofika tarehe 1 mwezi Januari mwaka 2022, Kouri alienda kubadilisha jina la mnufaika wa bima ya maisha ambayo mumewe Eric alikuwa amekubaliana na mtu mwingine wanayefanya naye biashara pamoja kwamba mmoja wao atakapokufa basi pesa kiasi cha dola milioni 2 ziende kwa mmoja aliye hai. Lakini Kouri akabadilisha kuwa yeye ndio atapokea pesa hizo na si yule mfanyabiashara mwenza wa mumewe. Mumewe akapewa taarifa hii, akafanya mabadiliko tena na kumrudisha mtu anayefanya naye biashara. Mwezi uliofuata ikadaiwa Kouri akafungua jalada la maombi ya bima ya maisha juu ya mumewe, yaani mumewe akifa yeye azipate pesa hizo, wakati tayari mumewe alikuwa na bima ya maisha nyingine. Lakini kwa sababu yeye hakuandikwa kama mnufaika, akaamua kutaka kufungua mpya. Mwanzoni mwa mwaka 2022, Kouri alimtafuta mtu anayefahamiana aitwaye CL na kumwomba fentanyl ambayo ni dawa ya maumivu, lakini pia watu wamekuwa wakitumia kama madawa ya kulevya na ina uraibu, yani addiction endapo utaizoea. Data kutoka kwenye simu ya Kouri ilionyesha aliwasiliana na CL mara kadhaa mnamo Januari mwaka 2022, lakini mamlaka hazikuweza kuangalia mawasiliano hayo kwa sababu yalikuwa yamefutwa. Wakati kesi ikiendelea, CL aliiambia mamlaka kwamba alipata vidonge hivi vya fentanyl na kumpa Kouri mkononi kati ya tarehe 11 Februari au tarehe 12 Februari mwaka 2022. Ilipofika siku ya Valentine mwaka 2022, Kouri alimwandalia mumewe chakula aina sandwich, kisha akamwekea mumewe katika kiti cha gari yake, akasindikiza na ujumbe wa mapenzi. Lakini baada ya mumewe kula chakula hicho, alianza kuugua, ikabidi afanye haraka na kutumia EpiPen ya mtoto wao, ambayo ni kama sindano au kitu ambacho mtu hujichoma kuondoa madhara ya sumu au aleji fulani kwa haraka. Ripoti ya mahakama inadai kwamba Bwana Eric aliamini amelishwa sumu na alimwambia rafiki yake kwamba anadhani mke wake alikuwa anajaribu kumuua kwa sumu. Baada ya jaribio hilo kushindikana, mwishoni mwa mwezi Februari mwaka 2022, Kouri anadaiwa kuwasiliana tena na CL na kumwambia kwamba vidonge vya fentanyl havikuwa na nguvu za kutosha na alimtaka anunue fentanyl yenye nguvu zaidi. Baadaye mahakamani, CL aliiambia mamlaka kwamba Kouri alimtumia meseji na kumwambia nukuu, "Nitafutie mambo kama ya Michael Jackson," mwisho wa nukuu, akimaanisha kuwa amtafutie dawa aina ya Propofol ambazo zinadaiwa kumuua Michael Jackson mwaka 2009. Bila hiana, CL akamtafutia dozi na kumpa Kouri.
Siku moja kabla ya Bwana Eric kufariki, waendesha mashtaka walisema kuwa Kouri alizungumza na mkopeshaji wa pesa ambaye alikuwa akimdai angalau dola milioni 1.8, lakini pia aliongea na watu wa mapato kwa muda mrefu, kwani alikuwa na deni la ushuru la serikali jumla ya dola za Kimarekani 189,000, na pia alikuwa anadaiwa na mume wake angalau dola 514,000. Kifupi, kwa hela za Kitanzania, mwanamke huyu alikuwa na deni karibia bilioni 2 za Kitanzania. Mnamo tarehe 4 Machi mwaka 2022, Eric akiwa na umri wa miaka 39 alifariki akiwa katika chumba cha kulala nyumbani kwake huko Kansas baada ya kunywa kinywaji akisherehekea mke wake kupata dili la biashara. Walipomchunguza walikuta mwilini mwake kuna kiwango cha fentanyl mara 5 ya kiwango kinachoweza kumuua binadamu. Maelezo kuhusu matukio ya usiku huo yanatofautiana na ripoti zilizotolewa. Kouri anadai kuwa yeye na mumewe walikuwa wakifurahia kupata dili la biashara, hivyo akamwandalia kinywaji mumewe, cocktail inayoitwa Moscow Mule, na mumewe akawa akinywa huku amekaa kitandani. Kouri akadai kuwa yeye alienda kwenye chumba cha watoto ambako alipitiwa na usingizi. Baada ya kushtuka na kurudi chumbani kwake, ndipo akamkuta mumewe amelala wa baridi kabisa, na akadai kwamba alijaribu kumfanyia CPR, yaani kusukuma sukuma kifuani na kumpuliza mdomoni ili kuweza kushtua aweze kuhema au mapigo ya moyo yashtuke yaanze tena. Lakini huu ulionekana kama uongo, kwani ripoti ya watu wa uokozi wa maisha ambao walifika eneo hilo baada ya kupigiwa simu na Kouri mwenyewe baada ya muda, waliona damu nyingi zimetoka mdomoni mwa Eric. Hii ilimaanisha kuwa hakuna CPR iliyofanyika. Kouri pia alidai kuwa aliiacha simu yake chumbani, lakini wataalamu walipofanya uchunguzi waligundua kuwa aliifungua na kuifunga mara kadhaa. Lakini pia mtandao ulionyesha alitembea nayo kabla ya kupiga simu ya 911. Siku chache baada ya mumewe kufariki, inadaiwa Kouri alimuita muhunzi ili kufungua sanduku la chuma la kuhifadhia vitu vya thamani, yaani sefu ya mumewe, ambayo ilikuwa na pesa kati ya dola 120,000 mpaka dola 165,000. Na Keti ambaye ni dada wa Eric alipojaribu kumweleza asifungue sanduku hilo, Kouri alikuwa na hasira kali, akaishia kumpiga ngumi wifi yake. Baada ya hapo akafungua kesi ya kumwondoa dada wa mumewe kama msimamizi wa mali za Eric, na tangu hapo wakaanza kuburuzana mahakamani. Katika hali ya kushangaza, mwaka mmoja baada ya kifo cha mumewe, Kouri alichapisha kitabu kiitwacho Are You With Me, na akaandika kuwa amekidedicate kwa mume wake mzuri na baba bora wa watoto wake. Katika taarifa za kitabu hicho, alieleza kuwa amekiandika ili kuwasaidia wazazi kutengeneza mazingira mazuri kwa watoto waliopoteza wapendwa wao, hasa wazazi wao. Wakati anakipromote kitabu hicho kwenye kituo cha luninga, Kouri alidai eti kifo cha mumewe kilikuwa cha ghafla, akaongeza kwa kusema nukuu, "Ilitushtua sana watoto wangu na mimi. Kinamna fulani tumeandika kitabu hiki tukiwa katika mchakato wa kuugulia, tukiamini kinaweza kuwasaidia watoto wengine kupambana na hali hii na kuipata furaha tena." Mwisho wa nukuu. Ilivyofika tarehe 8 Mei, Kouri alikamatwa kwa tuhuma za kumuua mumewe na makosa matatu ya kumiliki madawa kinyume na sheria. Familia ya Eric iliwaomba mawakili wa mahakama wasimpe Kouri hukumu ya kifo, bali waendelee tu na hukumu za kawaida. Ilipofika tarehe 8 Septemba, mawakili wa mashtaka walimtuhumu Kouri kwa kumwambia kaka yake atoe ushahidi wa uongo kwamba Eric mwenyewe ambaye ni marehemu alikuwa na tabia ya kununua madawa ya kulevya. Kesi bado inaendelea, lakini kuna dalili kwamba Kouri akapewa kifungo kikubwa cha maisha. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.